Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki. Fahamike Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuimbwa katika usajili mkubwa wa klabu ya soka ya Simba, yani dirisha kubwa lililomalizika, lakini dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Simba liliweza kukwama. Hii ni mara baada ya klabu ya soka Vipers kuweka ngumu kwamba mchezaji huyo alikuwa bado na mkataba na klabu ya soka ya Vipers, na Simba walitakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 450 fedha taslim ili waweze kuinasa saini ya Lobi Manzoki, lakini Simba waliona kwamba fedha hizo ni fedha nyingi sana, kwa hiyo mchezaji huyu akaweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Vipers na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Dalian Professional ya kule nchini China. Na kule China kwa upande mwingine ameweza kutumika kwa nusu msimu kabla ya kupata majeraha. Mchezaji huyu tayari alikuwa ameshaichezea klabu ya soka ya Dalian Professional mechi tano, na katika mechi tano hizo ameweza kuscore magoli mawili huku akitoa assist, yani akitoa pasi za mabao mbili. Kwa hiyo aliweza kuhusika katika magoli manne katika michezo mitano ambayo ameweza kucheza akiwa na Dalian Professional ya nchini China. Na mara baada ya mkataba wake mchezaji huyu kumalizika, akaweza kurejea katika nchi ya Uganda, kwa sababu nchi ya Uganda ndipo ambapo ameweka makazi yake, kwa sababu aliweza kuitumikia Vipers kwa kipindi cha muda mrefu. Na ndipo Simba walipokamilisha usajili wa kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira kutokea katika klabu ya soka ya Vipers. Na ikumbukwe kocha huyu ndiye aliyemfanya sasa Lobi Manzoki kung'aa akiwa na kikosi cha Vipers na kuisaidia klabu ya soka ya Vipers kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, huku Lobi Manzoki akiibuka mfungaji bora, mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, mchezaji mwenye asisti nyingi, na aliweza kuitwaa tuzo ya mshambuliaji bora na aliweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka, kwa maana kwamba aliweza kutoa tuzo tano katika ugawaji wa tuzo za mwaka 2021 2022 katika ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira aliweza kulipendekeza tena jina la mshambuliaji huyo, ambapo kwa upande mwingine malengo ya Simba ikumbukwe katika dirisha hili dogo la usajili ni kumsajili beki mmoja wa katikati, kiungo mmoja mkabaji na kiungo mshambuliaji na mshambuliaji mmoja, ambapo mshambuliaji huyu si mwingine ni Cesar Lobi Manzoki, ambapo Simba wanaamini uwepo wa kocha huyu basi utaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa bora akisaidiana na mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki. Cesar Lobi Manzoki ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili, na kwa upande mwingine mchezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba anajiandaa kusafiri kuelekea kule nchini Dubai, ambapo ndipo Simba wameweza kuweka kambi, lakini mchezaji huyu ikumbukwe ana majeraha, ambapo majeraha haya yatamweka nje mpaka mwezi wa tatu, yani mwishoni mwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo sasa Lobi Manzoki anatarajia kurejea uwanjani mwezi wa tatu. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu wakiamini kwamba atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ndio hivyo, mchezaji huyo ana majeraha, pindi atakapopona basi ataweza kurejea uwanjani kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Dhumuni la Simba kukamilisha usajili wa mchezaji huyu ni kutokana na mchezaji huyu kuonyesha kiwango sahihi katika michuano ambayo ameweza kuitumikia Vipers na Dalian Professional, huku kwa upande mwingine sababu kubwa ni mapenzi ambayo ameweza kuyaonyesha ya kuipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa imeweza kulamba dume kwa kukamilisha usajili wa mchezaji Cesar Lobi Manzoki. E bwana, wewe kama ni mdau wa Simba Sports Club, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na swala la Simba kukamilisha usajili wa Cesar Lobi Manzoki. Taarifa hizi Umezipokea vipi? Kwa sababu bado Simba watakwenda kumtambulisha kiungo mmoja na kiungo mwingine mkabaji, bila kusahau Simba watakwenda kumtambulisha beki mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na mabeki wa klabu ya soka ya Simba. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.